Vitisho vya waganga wa kienyeji wa mtandaoni na pengine halisia. Pengine umewahi kutana na situation hii na iko inakusumbua, hujui unafanyaje na hujui itakuwaje. Ulikutana na peji fulani ya mganga wa kienyeji na ukaona ushuhuda watu mbalimbali wakionyesha au ikionyeshwa kama wamefunguliwa kwenye jambo fulani. Ukapata ushawishi kwa rafiki au wewe mwenyewe ukaweza kumfuatilia kwa kuchukua namba ya simu na ukaanza kuwasiliana naye. Akakuomba kiasi cha fedha kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya makafara mbalimbali au kwa ajili ya dua fulani ambayo anataka isome kwa ajili yako. Na ukafanya hivyo, ukatuma kiasi cha pesa kwa mara ya kwanza. Akakwambia bado inahitajika kiasi kingine cha pesa na nataka nikufanyie sasa dua siku fulani au tarehe fulani. Na ukafanya hivyo na akakwambia kuna matatizo makubwa sana kwenye familia yenu, inabidi uongeze kiasi cha pesa. Na ukafanya hivyo, lakini baadaye ukitaka ujitoe au kuacha mahusiano naye katika namna ya kimazingara au namna ya kishirikina ambavyo alikuwa anafanya juu yako, unakuta haiwezekani, anaanza kukutisha ya kwamba atakufanyia kitu kibaya na ikifika tarehe fulani kama hujafanya hivyo atakudhuru. Limekuwa ni jambo ambalo linaondoa amani kwa watu wengi na linafanya watu wengi wakose usingizi kwa ajili ya mambo kama haya. Ninajua ni wewe pengine ambaye unapitia hili au umeshirikishwa, kuna mtu ambaye anapitia shida hii. Nianze kwanza kutoa elimu, itakusaidia. Mtandaoni kuna mambo mengi mazuri, lakini pia kuna mambo mengi ya uongo na kuna matapeli wengi sana. Kama hauko makini, unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu dunia inapobadilika basi na watu wanabadilika. Matapeli sasa hivi wametoka kwenye hali ya kawaida, wameingia kwenye mambo ya mtandao, na mara nyingi wanatumia shida za watu na matatizo ya watu kuonyesha kwamba wanaweza kuyatolea ufumbuzi au utatuzi, na kwa sababu ya shida na uhitaji wa watu katika mambo fulani, unakuta ni rahisi kupata ushawishi huo, lakini baadaye wanajikuta wameingia kwenye matatizo makubwa na hawajapata msaada wa kutoka au hawana msaada wa kutoka kabisa. Kwa hiyo wanajikuta wanakuwa watumwa kwenye mambo hayo. Wengine wamejikuta wameingia kwenye utumwa wa mahusiano. Anakutana na mtu kwa njia ya mtandao, anamdanganya na kumlaghai, baadaye anajikuta ameingia kwenye mfumo wa matatizo na maisha yake kuwa machungu kabisa. Niseme jambo hili la msingi, usibabaishwe na waganga wa mtandaoni au watoa tiba wa mtandaoni au wasoma dua wa mtandaoni. Mtu yoyote ambaye anafanya mambo ya kimtandao kwa njia ya kiushirikina au kwa njia ya kuonyesha kwamba anatoa utatuzi wa mambo fulani fulani, inahitaji uwe makini sana. Lakini kama unamwamini Mungu, kwanza ni kosa. Ni kosa kujihusisha na mambo ya kishirikina. Ni kosa kujihusisha na mambo ya kichawi, mambo ya kiganga kama hivyo. Umemkosea Mungu. Umemkosea Mungu. Na wakati mwingine sadaka kama hiyo hata kanisani kwako hujawahi kutoa. Wakati mwingine sadaka kama hiyo hujawahi wasaidia hata wazazi wako au ndugu zako wa karibu. Lakini umeweza kushawishika ukatoa kwa miungu ya giza. Unahitaji kumwomba Mungu msamaha na unahitaji kutengeneza na Mungu. Na muhimu sana niseme, watu wa namna ile wanatumia video za kutengeneza wakionyesha kwamba wanatoa msaada na video za kutisha ili kuvuta saikolojia za watu ili mtu aweze kuvutika kirahisi na aweze kuamini kirahisi. Niseme achana na mambo hayo. Ninaenda kukuombea kuvunja hayo maagano na niseme usiogope. Haijalishi amekwambia maneno gani. Unapokutana maombi kama haya na unapokutana na Mungu, hakuna uchawi wala uganga unaweza kufanyikiwa. Hivyo ni vitisho tu wanakutisha, na niseme usiogope. Mimi kama mwombezi nimekutana na changamoto nyingi, ndio maana nimeamua nitoe ujumbe huu. Nimekutana na watu wengi wametishiwa hapo, wamegharamika hapo, lakini baada ya maombi wamejikuta wako salama. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye, kwanza block kabisa mawasiliano wewe na yule, na kama uko na message zake na taarifa zake futa, alafu ingia kwenye maombi ya kumwomba Mungu msamaha. Jutia kwa kile ulichokifanya. Mungu ni mwingi wa rehema. Na mwingine umeenda kwa mganga, mganga anakupigia simu kwamba umekosea masharti, sijui nini kimetokea. Usiogope. Mungu ndiye mganga wa waganga. Yeye amezidi vyote hivyo. Hivyo vyeo vya kipepo vya kishetani ni vidogo sana mbele za Mungu. Kwa hiyo kama umemwamini Mungu na umekubali kwamba unahitaji badiliko, usiogope.
Nataka nikuongoze maombi haya, alafu nitaenda kukuombea na Mungu atakusaidia. Inua mikono yako, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea, nimejihusisha na mambo ya kishirikina, na katika imani ushirikina umekatazwa. Mungu, nimekukosea wewe, nimejikosea mwenyewe, nimekosea familia yangu. Leo hii natubu na kujutia ya kwamba nimekosea. Ninaomba urejeshe mahusiano yako nami na Roho wako Mtakatifu. Ninaomba uniondolee hukumu hii na hatia hii katika jina la Yesu. Ewe shetani ambaye unatisha maisha yangu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ninakukataa kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Kila roho ya kunihukumu, kila roho ya kunifuatilia, roho za vitisho, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Sitakufa, sitapatwa na lolote lile baya kwa jina la Yesu. Ninakataa, hakuna baya litakaonipata katika jina la Yesu. Amen. Basi nataka nikuombee sasa. Baba, asante kwa sababu umemrehemu mtu huyu na amekiri kwa kinywa chake kwamba amekosea. Umesema kwenye neno lako ya kwamba unatusamehe kwa ajili yako mwenyewe, na ukasema wewe ni mwingi wa rehema, huoni hasira yako upesi. Naomba Bwana rehema kwa ajili ya mtu huyu. Naomba Bwana mfungue. Nami naenda kila kinyume na hiyo madhabahu ya giza, hiyo madhabahu iliyounganishwa na yeye kwa njia ya sadaka, kwa njia ya damu, naivunja kuanzia sasa. Jina lake lililokuwa limeandikwa huko, jina lake na majina mengine aliyoyatuma huko, nayafuta katika ulimwengu wa roho. Nafuta kwenye kumbukumbu za kichawi, nafuta kwenye madhabahu za giza. Huyo mganga na huyo mnajimu, msoma nyota, hayo mapepo ya utambuzi yaliyokuwa yanafanya utambuzi kwa ajili ya kumtisha, ninalipua kazi zao zote. Njia iliyokuwa inatumika, connection iliyokuwa inatumika, huo moshi uliokuwa unatumika, na ufuta katika ulimwengu wa roho. Na achilia mapigo kwa hao waliofanyikisha jambo hilo. Pigwa kwa jina la Yesu. Toka, hamtampata mtu huyu, hamtaipata familia yake, hamtapata chochote kwake katika jina la Yesu. Toka, achia, vunjika kwa jina la Yesu. Haribiwa ukoko mliko, na vunja nguvu zenu, nafuta maneno yenu yote mliyoyatamka. Hakuna baya itakayompata mtu huyu katika ulimwengu wa roho. Natangaza kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, naenda kila kinyume na mipango yenu, naenda kila kinyume na kazi zenu, naenda kila kinyume na makusudio yenu. Kuanzia sasa hamtampata, hamtagusa maisha yake. Natangaza ulinzi kila mahali, naachilia ulinzi wa damu ya Yesu. Kila mtakaolifanya lolote lile kwa ubaya, liwarudi wenyewe, liwarudi wenyewe, liwarudi wenyewe, liwarudi wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi na amani, ulinzi wa kiungu uwe pamoja na wewe hapo ulipo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutie nguvu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini kabisa Mungu amekuhudumia. Imani yako ndio ufungulivu wako. Unatamani uwasiliane nami, namba ya WhatsApp nimekuwekea hapo. Unatamani uende kupata vipindi vya kiroho, basi usiache usubscribe ikiwa umebarikiwa, na unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa au Mwombezi. Mungu akubariki.